Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ndugu mpendwa, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita nilitafakari na wewe habari ya Roho Mtakatifu kushuka. Tangu Roho Mtakatifu aliposhuka, kuna mambo ambayo yametendeka na yanaendelea kutendeka. Ni kwa nini yanatendeka na yanaendelea kutendeka? Kwa sababu Roho Mtakatifu alijidhihirisha, alishuka, alionekana, alijifunua kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza tuliona Roho Mtakatifu alipojidhihirisha kwa wanafunzi wa Yesu, aliwafanya mitume kuwa jasiri. Hawakuogopa mbele ya Mafarisayo na Masadukayo. Hawakuwa na hofu wala wasiwasi wala mashaka, walilihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Sasa jambo lingine, tangu Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliwajalia kunena kwa neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu aliwajalia wanafunzi wa Yesu au mitume wa Yesu kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Kuna watu wengi wanaogopa, hawana uwezo wa kulihubiri neno la Mungu. Wengine wanaogopa hata kushuhudia watu kwenye magari. Wengine wanaogopa hata kuihubiri Injili kwenye mitandao ya aina mbalimbali. Wengine wanaogopa kwenda hata magerezani. Wengine wanaogopa kwenda kwa makahaba. Wengine wanaogopa kwenda kusimama kwenye mitaa na kuhubiri. Ni kwa nini? Kwa sababu bado hawajampokea Roho Mtakatifu, bado hawajajawa na Roho Mtakatifu. Lakini yule aliyejawa na Roho Mtakatifu hataweza kuogopa, atakuwa jasiri wa kulinena neno la Mungu. Roho Mtakatifu alipojidhihirisha, alipojifunua, alipoonekana, aliposhuka siku ile ya Pentekoste, akawavuvia mitume, akawavuvia wanafunzi wa Yesu. Maandiko yanasema bado aliendelea kujifunua kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, akawawezesha kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walilihubiri neno la Mungu kwa ujasiri? Maana walijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Walijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu mpendwa, unapojawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unapojawa na Roho Mtakatifu, lazima uwe jasiri, lazima ulihubiri neno kwa ujasiri, lazima ulifundishe neno kwa ujasiri, lazima ulishuhudie neno kwa ujasiri. Kwa hiyo inatupasa tuwe majasiri, na hatuwezi tukawa majasiri kama hatujajawa na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuwa na nguvu ili tulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Hebu tuangalie Matendo 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mora wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wamefanya ubatili? Ule mstari wa 31 na inasema hivi: hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona akina Petero, kina Yohana wamekamatwa, wakawaachilia, Walipowaachilia wakaenda kulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri, kwa hali ya juu sana, kwenye kiwango cha juu sana. Ndugu mpendwa, ukishindwa kulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri, ukishindwa kulifundisha neno la Mungu kwa ujasiri, ukishindwa kulielezea neno la Mungu kwa ujasiri, wewe bado hujapokea Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa hujapokea Roho Mtakatifu, hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Utatumia tu nguvu zako, utatumia tu uwezo wako, utatumia mamlaka yako. Nikuombe mtoto wa Mungu, nikushauri mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai, hakikisha kama unalifundisha neno la Mungu, kama unalihubiri neno la Mungu, kama unalitafakari neno la Mungu, kama unalishuhudia neno la Mungu, ukajazwe Roho Mtakatifu, ndipo utakuwa na ujasiri, utakuwa na nguvu ya kuishuhudia neno la Mungu. Mungu akuongoze, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akuongoze, Mungu akufungulie milango ya baraka na neema. Uwe jasiri wa kulihubiri neno la Mungu, ukajazwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwenye huduma yako, kwenye familia yako, kwenye shughuli zako, utembee ukiwa na utisho wa Mungu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu na mwenye haki. Endelea kutupa nguvu ya kulinena jambo neno lako kwa ujasiri katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea kuwafungulia watoto hawa, endelea kuwabariki, endelea kuwatakasa, endelea kuwainua, endelea kuwaimarisha, endelea kuwatia nguvu wote wanaofuatilia kipindi hiki. Baba, wakakutana na wewe, wakaendelee kukua, wakaendelee kuimarika kiroho, wakaendelee kuongezeka kiroho, wakaendelee kukua kiimani katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai, wakiendelea kusubiri utakapokuja kulichukua kanisa lako, wawe miongoni watakaochaguliwa. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.